Mtu anaitwa Saidi.
Saidi mimi mwenyewe.
Saidi ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Umetokea wapi?
Ipogoro.
Ipogoro.
Ndio.
Ndio kwako.
Ndio.
Kwa nini Saidi niko na kuona umekaa ila nakuona na watoto na sio ni mke?
Ndio.
Mke wako yuko wapi?
Alienda kwa watu wengine.
Ati nini?
Alienda kwa watu wengine.
Weka mikono yako namna hii. Sema mwana wa nabii tabiri. Sema mwana wa nabii tabiri. Hebu nijibu, alienda wapi?
Yaani kuna sehemu nilienda kufanyia biashara. Wakati nafanya biashara, wafanya biashara wenzangu wakati wanajaribu kupambana na mimi kibiashara wakawa na shida. Kwa sababu mimi nilikuwa nauza bei rahisi. Kwa hiyo wakaanza kumtumia yeye kama kunidhulumu mimi.
Maanake ulikuwa bei rahisi.
Ndio. Mimi ndio.
Wao walikuwa wa bei kubwa.
Kwa hiyo kilichofanya pale mimi baadaye nilipoona mwenzangu sasa anawatumia wale, alafu ni wengi anaotembea nao.
Ah.
Kila akijaribu mbinu nyingi kunidhulumu yeye anashindwa. Kwa hiyo mimi nikawa namuomba Mungu naenda kanisani.
Usikilize kwa mimi.
Ndio.
Mimi nikuuliza swali moja tu.
Ndio.
Ninakuona na watoto ila mke sifanye nini?
Ndio.
Simuoni. Mkeo yuko wapi?
Yuko na wenzangu.
Yuko. Sasa usikilize.
Ndio.
Mungu alikuwa ananiambia
Ndio.
umefungwa, pia nyota yako imekamatwa.
Ndio. Nashukuru.
Hivi ulivyo ni mtu ambaye uliwahi kufanya biashara ukapata fedha mikononi kwako.
Ndio. Na nikajenga na nyumba.
Hivi ulivyo kila kitu kimeharibika.
Ndio. Na bado akauza nyumba na kiwanja.
Hebu njoo. Wote wasimame. Dada, simama. Simama. Wakati niko naongea na huyu hapa, wakati niko naongea na Saidi, niko nasikia ndani ya roho yako uko naumia na kitu kunaumia, uko nasema aliyebeba simu yangu ya mkononi, aliyebeba tu simu yangu namtaka.
Ndio, nimejua juzi.
Can I prophesy? Nitabiri ama niache? Mikono juu, mikono juu kwa Yesu. Habari. Dada, ninaona jina linaanza na A. A L E D F. Unaitwa nani?
Aje. Tabiri mwana wa Mungu.
Mzee, shikamoo. Habari. Mnasumbuliwa na mguu. Toka lini?
Nina karibu ya wiki 3.
Wiki 3. Umekuja na nani?
Na kijana wangu nyumbani.
Kijana yuko wapi? Njoo baba. Bila kushikiliwa hivi unataka kuanguka. Huwezi tembea kabisa.
Shindwa kabisa.
Unashindwa kabisa. Aha. Hakuna mtu mwingine anayekufahamu na anakufahamu hapa?
Wangu wawili.
Watoto wawili, mwingine yuko wapi? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Angelina Mnyalape.
Angelina Mnyarape.
Mnyalape.
Na wewe?
Naitwa Aldo Mnyalape.
Aldo Mnyarape. Mzee unaitwa nani?
Petro.
Eh?
Petro Mnyalape.
Petro nani? Mnyarape.
Ndio.
Hawa ndio watoto wako.
Ndio.
Aha. Ulibidi kufa mzee wangu. Kuna roho ya mauti niko naiona. Mungu ananiambia nikufungue, nimeona roho ya mauti kwako. Umenisikia?
Asante.
Sasa hivi kwa upendo na kwa uwezo wa Mungu, hii fimbo utatembelea tena. Hivi umeniona?
Asante.
Mungu anataka kuyabadilisha maisha yako na historia yako sasa hivi. Father, in the name of Jesus. Ninakuita Mungu wa kuita na kuitika.
Ninaamuru saa hii kuanzia kwenye nyonga. Inua mguu huo mwenyewe, kuna mtu atakayekugusa. Inua tena. Inua mguu. Uinue kama mimi namna hii. Ushushe chini. Inua tena. Shusha chini. My God. Haya, anza kutembea sasa mwenyewe. Mtu simshike. Tembea. Tembea, achia hiyo fimbo ya chini. Tembea mwenyewe, hautaanguka. Tembea. Achia hiyo fimbo. Tupa chini. Tupa chini. Haya, tembea. Tembea, njoo. Njoo. Tembea. Sogea. Sogea tena, sogea tena, sogea tena. Manake huyu ndo baba yenu mzazi. Mmekuja naye ili atembee, anaumwa, si ndio? Mko mtoka leo Ipamba hospital.
Hospitali tembea tatu.
Mmetembea?
Hospitali tatu, ya tatu ndio Ipamba, ndio tulikuwa tunatoka sasa hivi.
Manake alikuwa bila fimbo mpaka mnashikilia.
Mpaka kumshikilia.
Mpaka mnashikilia. Manake hivi anarukaruka hapa hivi, hamjaamini kama ni yeye anaruka. Kwa kusema ibada imalizike, atatoka hapa akiwa anatembea kwa miguu yake miwili.
Ndio.
Unanisikia? Kwa sababu baba yenu pia kuna nguvu ya uchawi. Unanisikia?
Ndio.
Kuna nguvu ya uchawi ambayo imesababisha maisha ya baba yenu yaharibike. Bali Mungu ameniambia nimsaidie, hata kufa leo wala kesho, angali kinaishi. Sema Bwana Yesu. Wewe unasema unaitwa nani? Wewe unaniambia kilichokuleta hapa ni simu, sio kitu kingine, si ndio? Ah? Imeibiwa. Baada ya kuibiwa unasema acha niende kwa nabii aniambie simu yangu iko wapi. Unaitaka simu yako? Line ya simu naiona chooni. Simu sioni pale unapoishi, naiona Mwangata. Unafahamu Mwangata?
Ndio.
Unafahamu?
Namfahamu.
Unaumia kwako Mwangata. Na imeuzwa. Na aliyeibeba simu, mdudu anayekula mahindi yuko ndani ya nini? Aliyebeba simu. Na hata wakati Mungu unaitafuta alikuwa nayo pale pale na ameizima na akaondoka naye. Na hata hivi kunahangaika, yeye anajua tu kwamba simu imeshaondoka. Na yuko anakuangalia anasema wewe lia tu. Mimi nitakwambia kwa sababu ni mtu wako wa karibu, ila mimi sitakutajia naye jina mbele za watu. Nifuate ofisini nitakwambia ni nani.
Sawa.
Umenisikia? Na bro, wewe ni fundi ujenzi.
Ndio.
Ndio kazi unaofanya.
Ndio.
Na hii kazi unaofanya hauoni kinachoendelea.
Kweli kabisa.
Maana ukigusa fedha, fedha inapotea. Na huyu mwanamke ninaona 2 0 1 5. Umeachana mwaka gani?
Mwacha rasmi toka 2015.
Ndio umemwacha rasmi.
Maana yake hapo nijaribu kila nikiongea haelewi. Mara muda mwingine anitegeshee dawa kupitia kwenye unga kwa kutumia wale marafiki zake.
Sasa tusikilize.
Ndio.
Tatizo sio mwanamke, tatizo kwenye viuno vyake.
Sawa.
Hivi ulivyo, huwezi kukaa na mwanamke wa aina yoyote.
Ndio.
Ukikaa na mwanamke ni lazima kutokee shida. Umenielewa? 1, 2, 3. Na watoto wangapi?
Na watoto watatu. Ila nimebahatika kupata watoto watano na wawili walikufa.
Sasa nisikilize bro.
Ndio.
Ulikotoka kuna shida, shida uliyotoka iko kwenu.
Ndio.
Usipopata maombi kuishi na mwanamke wa aina yoyote, na hautakaa ukae na fedha.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu hapo ulipo hata wewe mwenyewe mwanamke umemnyang'anya watoto, uko nao wewe.
Sawa.
Sasa Mungu ameniambia hivi, nikutengeneze ili uweze kumtumikia.
Nashukuru. Nashukuru Mungu.
Umenyelewa? Hiyo kazi ya ujenzi unaofanya sio kazi yako. Mikononi mwako mna Biblia nzuri sana, mna nguvu ya Mungu mikononi mwako, ila wewe peke yako ndio unaingizaga mateso ndani, kwa sababu ulikotoka kuna mikataba.
Nashukuru. Nashukuru. Niko tayari.
Uko tayari eh? Haya,